Naam bwana, baada ya shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu duniani ambalo linajulikana kwa jina la International Federation of Football History and Statistics, kwa kifupi inaitwa IFFHS, lilitoa orodha ya vilabu bora kwa ukanda huu katika bara hili la Afrika kuanzia Septemba 1 mwaka 2022 mpaka Agasti 31 mwaka 2023. Sasa katika orodha hiyo imewashtua wengi sana, hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Baadhi ya mashabiki wengi sana wameshtuka kutokana na orodha hiyo. Ni kwamba katika orodha hiyo timu za Afrika Mashariki ambazo zimeingia ni timu moja tu ya Dar es Salaam Africans ambayo imeshika nafasi ya tatu. Sasa baada ya Dar es Salaam Africans kushika nafasi ya tatu katika vilabu bora katika bara hili la Afrika, swali ni kwamba je, unakubaliana na shirikisho hili la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu duniani kutokana na kitendo cha kuipanga Dar es Salaam Africans kushika nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika kuliko Mamelodi Sundowns ya kutoka South Africa pamoja na wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba? Jibu kwangu mimi ni ndiyo, kutokana na vigezo ambavyo shirikisho hilo limekuwa likivitumia katika kupanga vilabu bora kwa hususa dunia nzima kutokana na vigezo ambavyo wao wameviweka. Sasa kwa mujibu wa shirikisho hilo lenye makazi yake nchini Switzerland, lenyewe hutoa point kwa kuzingatia mashindano yote kama Champions League, Confederation Cup, Premier League na FA. Kwa hiyo timu ambazo zitafanya vizuri kwenye mashindano hayo kwa ujumla, sio shindano moja pekee, amini ni mashindano yote hayo manne au matatu kama timu imeshiriki kwa ujumla, hukusanya pointi nyingi zaidi, na pia ubora wa ligi husaidia kuchangia pointi katika timu husika. Sasa kutokana na vigezo hivyo, tunaona pia katika nafasi hizo ambazo wamepanga ni kwamba Dar es Salaam Africans anashika nafasi ya tatu akiwa na pointi 145, lakini mwana fainali mwenzake USM Alger ambaye alichukua kombe hilo la shirikisho msimu ulioisha, yeye yupo nafasi ya 10 akiwa na pointi 109. Sasa utofauti hapo ni kwamba imekuja ni kwamba USM Alger yeye katika msimu uliopita alifanya vizuri kwenye shindano moja tu la hilo shirikisho, lakini kwenye ligi na FA hakufanya vizuri. Sasa wai ikapelekea Dar es Salaam Africans kuwa nafasi ya tatu na USM Alger kuwa nafasi ya 10, kwa sababu Dar es Salaam Africans katika msimu uliopita alifanya vizuri mashindano mawili, mashindano matatu, shirikisho, ligi pamoja na FA. Japokuwa shirikisho alikosa kombe lakini alifika fainali, lakini ligi kuu alichukua kombe, FA alichukua kombe. Kwa hiyo ndivyo kamuongezea Dar es Salaam Africans nafasi ya kupata pointi nyingi na kuweza kufika hapo alipofikia ya kuwekwa nafasi ya tatu na kukusanya pointi hizo 145 kwa msimu mzima kuanzia Septemba 1 mwaka 2022 mpaka Agosti 31 mwaka 2023. Kwa hiyo kutokana na vigezo hivyo ambavyo IFFHS huvitumia katika kupanga ubora wa vilabu, msimu uliopita Mamelodi Sundowns hakuwa na msimu bora zaidi kwa sababu kwenye ligi yeye alifanya vizuri katika shindano moja tu, shindano la ligi, lakini katika upande wa Champions League yeye aliishia nafasi ya nusu fainali. Ukiangalia katika upande wa Simba naye hakuwa na msimu mzuri kabisa msimu uliopita. Yeye katika ligi huko alishika nafasi ya pili, FA alikosa. Ukienda katika mashindano ya Champions League Afrika yeye alishia nafasi ya robo finali. Kwa hiyo Dar es Salaam Africans ana deserve kuwa nafasi hiyo ya tatu kutokana na performance yake ya msimu uliopita ya kufanya ya kuperform yani ya kufanya vizuri mashindano yote matatu ambayo alishiriki. Na ukishiriki mashindano matatu na ukafanya vizuri mashindano yote matatu, kwa mujibu wa shirikisho hili la International Federation of Football History and Statistics, lenyewe huizawadia pointi timu ambazo zimefanya vizuri. Kwa hiyo Dar es Salaam Africans kwa msimu uliopita alikusanya pointi nyingi kutokana na kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo alishiriki msimu uliopita. Ukianzia katika kombe la shirikisho alishika nafasi ya pili, ukiangalia katika kombe la ligi kuu alichukua kombe, FA alichukua kombe. Kwa hiyo Dar es Salaam Africans wana deserve kuwa nafasi hiyo ya tatu kutokana na vigezo ambavyo shirikisho hilo vitumie katika kupanga ubora wa vilabu kutokana na performance yake katika msimu husika. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na huo mchanganuo, kama unaona ni polongo au ni polite, lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, kule Instagram tunatumia @OneMaxTz, Facebook pia tunatumia @OneMaxTz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.